Leo ndiyo matayarisho ya semina ijayo ya mwezi wa 8, tarehe 1 mpaka tarehe 8. Ninaomba uanze kuiombea, anza kumsihi Bwana akaonekane katika semina na maombi yetu ya mfungo ya mwezi unaokuja. Basi utafahamu ya kwamba kichwa cha somo ambalo tumekuwa tunaenda nalo kinasema kwamba jitahidi kufahamu au kutambua na kukuza na kulinda ile nguvu ya utendaji ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Nakumbuka hiyo nguvu ya utendaji tunayoizungumza, Biblia sehemu nyingine inaita kipawa, sehemu nyingine kwenye Petro inaita neema mbalimbali ambayo Mungu ameweka ndani ya kila mmoja. Na maandiko yetu tuliyokuwa tunayasimamia, la kwanza linatoka kwenye Mithali sura ya 16 na mstari wa 4, ambapo anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Lakini Wakorinto ile wa pili sura ya 4 mstari wa 7 anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Kwamba chombo chenyewe ni cha udongo, hakiwezi kujisifu, hakiwezi kujiona kwamba kina heshima yoyote. Ni chombo cha udongo, chombo kidhaifu kisicho na chochote, lakini ndani yake Mungu ameweka hazina. Kwa sababu gani? Anasema ili adhama kuu, yani utukufu na uweza na sifa ziwe kwa Mungu wetu. Kwa sababu ukiangalia ndani unaona hazina, lakini ukiangalia nje chombo chenyewe ni kidhaifu, chombo chenyewe ni cha udongo. Unawezaje kujisifu? Unawezaje kujitukuza? Matokeo yake adhama, ukuu na uweza unabaki kuwa wa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa nikikukumbusha tu, kwa sababu leo ni fainali, sizungumzi sana, nataka kuzungumza kidogo tu, twende tukaombe tufikie mwisho na wa hitimisho letu. Nilikwambia kwamba hujaja hapa duniani kwa bahati mbaya. Kuja kwako wewe duniani ni kwa sababu ya msukumo wa mapenzi ya Mungu, msukumo wa makusudi ya Mungu ndio ulimfanya Mungu akutengeneze wewe, akuachilie wewe uje hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hujaja kwa bahati mbaya, umekuja ili kutimiza mpango wa Mungu, na huo mpango wa Mungu ukishatimia, utalala pamoja na baba zako. Na nilikwambia siku zile za kwanza kwamba huu mpango wa Mungu umewekewa time frame, umewekewa muda maalum, na ndio maana kila mtu ana siku yake ya kuondoka hapa duniani kulingana na makusudi ambayo Mungu alikuitia. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tu nikusomee vifungu vichache ambavyo vitaendelea kukuhamasisha na kukutia nguvu. Tukianza na ile Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 7. Waefeso sura ya 3 na mstari ule wa 7 anasema, Injili hiyo ambayo nalifanywa muhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa, kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Paulo alipewa jukumu la kuihubiri Injili. Sasa anawezaje kutekeleza hilo jukumu la kuhubiri Injili? Anasema Mungu aliweka ndani yake, aliweka ndani yake kipawa cha neema, aliweka ndani yake kipawa cha neema ambacho hicho kilikuwa kinafanya kazi ndani yake kutimiza mpango wa Mungu, kutimiza kusudi la Mungu. Bila hicho kipawa, bila hiyo neema, bila ile nguvu ya utendaji ndani yake, asingeweza kuihubiri hiyo Injili, asingeweza kutimiza hayo makusudi ya Mungu. Kilichomfanya aweze kutimiza ile makusudi ya Mungu ya kuhubiri ni kipawa, ni neema, Ni nguvu ya utendaji iliyokuwa imeachiliwa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia mstari wa 20, mstari wa 20 hapo hapo wa Efeso 3:20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Angalia kwa makini. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa kadiri, angalia neno kwa kadiri, maana yake kwa kipimo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kipimo cha ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema hapa, mtumishi wa Mungu anawaandikia Waefeso, anasema atukuzwe Mungu ambaye yeye ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno. Ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu mno, mambo ambayo kwa akili zetu hatuwezi kuyafikiri tukaweza. Atukuzwe yeye, anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunayoyawaza au yale tunayoyaomba. Mungu utendaji wake unapita yale tunayoyawaza, yale atatenda mengine ambayo hata uwezo wetu wa kuwaza ni mdogo sana, ni mdogo sana. Anatenda mambo makubwa mno kupita mambo ya ajabu, kupita yale tunayoyawaza, yale tuyaombayo. Lakini anatenda tendaje? Anasema kwa kadiri, kwa kipimo cha nguvu iliyo ndani yetu, itendayo kazi ndani yetu. Maana yake ndani yako na ndani yangu kuna nguvu ambayo imepimwa tayari kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ameikusudia. Amepima hiyo nguvu akaiweka ndani yako, na hiyo nguvu iliyo ndani yako ndiyo inayoweza kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yale unayoyawaza, kuliko yale unayoyaomba, kuliko yale unayoyafikiri. Kinachowezesha kutenda hayo ni nini? Ni nguvu iliyo ndani yako, ni kipawa kilicho ndani yako, ni neema iliyo ndani yako. Ndio maana nasema hivi, itambue, tambua kwamba kuna nguvu ya utendaji ndani yako inayofanya kazi kupita maombi yako unayoyaomba, inayofanya kazi kupita vile unavyowaza. Unajua hiyo nguvu iko ndani yako, itambue. Ukishaitambua, hatua ya pili ni kuifanya hiyo nguvu ikue, ni kuifanya hiyo nguvu iongezeke, ni kuifanya hiyo nguvu iongezeke. Unaiongezaje hiyo nguvu? Nimezungumza sana siku zilizopita. Lazima moja kati ya vitendo vya kuongeza hiyo nguvu ni swala zima la maombi. Moja, maombi ya kawaida, lakini mbili, maombi ya kufunga. Inafanya ile nguvu ya utendaji ndani yako kwanza iingie kwenye utendaji, lakini pili iongezeke. Unajua iongezeke. Nini kinachofanya iongezeke? Maombi yako ya kufunga. Lakini kama ufungi, kama uombi, ile nguvu iliyo ndani yako itakuwa hivyo hivyo, wala haitaweza kuingia kwenye utekelezaji, wala haitaweza kuingia kwenye utendaji. Lakini Mungu hajatupa hiyo nguvu iweze kukaa isitende kazi. Hapana. Hayupo mtu anayeweka gari yake mafuta alafu akaiacha tu imekaa hapo. Hayo mafuta hayatakuwa na kazi yoyote. Ukitaka kuona mafuta yanafanya kazi kwenye gari, lazima uweke mafuta alafu upige starter uondoke, ndio utaona uzuri na utendaji kazi wa mafuta. Kila aliyeokoka amepakwa mafuta. Kila aliyeokoka kuna nguvu ya utendaji ndani yake. Kila aliyeokoka amepewa kipawa ndani yake. Huwezi ukaona hiko kipawa kinafanya kazi, huwezi ukaona hiyo nguvu inafanya kazi mpaka unajua uingize kwenye utendaji. Na moja kati Lazima uombee wengine, lazima uhudumu kanisani, lazima unajua ushuhudie wengine, lazima unajua uingie kwa kazini, na hiyo nguvu itaanza kutenda kazi. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Jesus anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Atukuzwe. Mambo ya ajabu mno kupita yale tunayoyawaza, kupita yale tunayoyaomba, kwa kadiri, kwa kipimo cha nguvu ile ya utendaji iliyo ndani yetu. I like it. Mungu ameweka vitu vya ajabu ndani yetu ambavyo vinaweza kutetemesha ulimwengu, vinaweza kutetemesha mtaa wa Msigani, vinaweza kutetemesha, unajua, vinaweza kutetemesha hali tulionayo. Ni nguvu ya ajabu. Kwanza lazima uitambue, haiko mahali pengine. Ameiweka kwenye hiyo nyumba ya udongo, ameweka hazina kwenye hiyo nyumba ya udongo. Na kumbuka, hazina ni kitu ambacho kimefichika, hakionekani kwa urahisi. Unajua, mpaka uipate hazina ya Tanzanite lazima uchimbe mita 1000 huko chini, ndio unakutana na Tanzanite. Ni hazina. Ukitaka hiyo nguvu Mungu aliyoweka ndani yako haipatikani hivi hivi, ni hazina iliyofichwa kwenye nyumba ya udongo. Lazima ujinyime chakula, lazima utengeneze discipline, lazima umtafute Mungu usiku na mchana, lazima ulitie jina la Bwana ili kuchimba hiyo hazina ndani yako, ili kuchimba hiyo hazina ndani yako. Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yako kwa ajili ya familia yako. Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yako kwa ajili ya taifa lako. Mungu ameweka, lakini hiyo hazina lazima uichimbe. Tunaichimbaje? Lazima tuombe, lazima tufunge, lazima tumlilie Bwana, lazima tusome neno lake, lazima tupamba. Tunachimba hiyo hazina ili kuifanya iingie kwenye utendaji. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Uko tayari kuchimba hiyo hazina? Vinginevyo utakuwa Mkristo wa kawaida tu. Hazina iko ndani yako kwenye nyumba ya udongo, lakini haitumiki, haikusaidii chochote, wala haiwasaidii wengine. Sio makusudi ya Mungu. Mungu amekuleta duniani akaweka hazina ndani yako. Swala ni kujiposition, swala ni kukaa vizuri na Mungu na kuichimba hiyo hazina ili ikusaidie wewe na iwasaidie waliokuzunguka. Unajua, Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Watu wa ulimwengu hawawezi kuijua hiyo hazina wala hawaioni, lakini sisi ambao tumemjua Mungu aliye hai, anasema tumepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Wao kwa mifano na kila kitu, lakini bado hawaelewi. Lakini sisi tumepewa neema ya kufahamu siri ya ufalme wa Mungu. Unajua, tumepewa neema ya kuona hazina. Kama umeiona hazina, chimba hiyo hazina. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, bila kuchoka. Unajua kwa nini? Kwa sababu unatafuta hazina ambayo Mungu ameiweka kwenye nyumba ya udongo. Unajua, ukijiangalia kwa nje unaweza ukajidharau, lakini hiyo nyumba ya udongo Mungu ameweka hazina ya kuwashauri wengine, ameweka hazina ya kuwatia moyo wengine, ameweka hazina ya kuwainua wengine, ameweka hazina ya kuwaonya wengine, ameweka hazina ya kuwahubiria wengine. Glory be to God. Jesus. Ndio maana kazi ya shetani ni kuja na kukuzuia ili usiweze kutumia hiyo nguvu ya utendaji iliyo ndani yako. Ndio maana kwenye Luka ile 11 mstari wa 21 anasema mtu mwenye nguvu anapolinda vitu vyake nyumba yake iko salama. Anapolinda nyumba yake vitu vyake viko salama. Lakini akija mtu mwenye nguvu kumliko yeye, anamfunga alafu anamnyang'anya kila kitu. Wewe unajiona una nguvu, unaimba, unahubiri, unajiona una nguvu, lakini akija mtu mwenye nguvu kukuliko wewe anakufunga, hutaweza kuimba tena. Atakufunga, hutaweza kuhubiri tena. Atakufunga, hutaweza kumpendeza Mungu tena. Atakufunga, fikra zako hazitakuwa kwa Mungu tena, maana ameshaingia mwenye nguvu kuliko wewe. Ndio maana kazi aliyonipa Mungu mahali hapa ni kukupa ushawishi ili uweze kuongeza mtaji ulionao. Bwana Aliyokupa wa kuweka nguvu za Mungu ndani yako, ili kila akija anakuta wewe una nguvu kumliko yeye, anakimbia. Akija anakuta wewe una nguvu kumliko yeye, anakimbia. Kila akija akiangalia anakuta una nguvu kuliko yeye, anakimbia. Hawezi kukufunga, hawezi kukuvuruga, hawezi kuvuruga ndoa yako, hawezi kuvuruga maisha yako, kwa sababu una nguvu kuliko yeye. Lakini